أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani na katika aya nyingi kuhusiana na masala ya utulivu, uchamungu, al-istiqraru nafsi, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo. Na akazungumza vile vile ya kwamba wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu Subhana amezifanya nyumba zenu kuwa ni mahala pa utulivu. Lakini vile vile akazungumza katika Surat Ar-Rum, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Akazungumzia vile vile utulivu, litaskunu ilaiha, ili mtulizane na mpate istiqrar na tamaanina ya nafsi. Tukazungumza tukasema ya kwamba neno sakan linatokana na neno as-sukun, utulivu, na as-sukun ni kinyume cha neno alharaka, kuhangaika, kusafiri, kwenda mbali. Sakan inatokana na as-sukun, utulivu, na utulivu ni kinyume ya alharaka, mihangaiko, kusafiri, mishughuliko. Nyumba zikawa ni sakanan kwa sababu mtu na mwenye nyumba yaljau ilaiha, anarudi nyumbani, liyartaha fihi, ili apate utulivu, aondokane na ghasia, aondokane na fujo. Kwa hivyo anarudi nyumbani liyartaha fihi, ili apate utulivu. Na waqi wa maisha unaonyesha hilo ya kwamba sote sisi mchana mara nyingi tunatoka katika mihangaiko kutafuta, lakini inapofika karibu na usiku, wengi katika sisi tunarudi majumbani linartaha fiha, ili tupate utulivu na tupate tomaanina na zile shughuli na harakati za maisha ambazo tunazifanya. Kwa hivyo ikawa kushughulika, kutafuta, kuhangaika ni nje ya nyumba, na utulivu wa zile shughuli na mihangaiko ni ndani ya nyumba. Kwa hivyo nyumba zikawa ni sakanu, ni mahala pa kutafuta utulivu baada ya mihangaiko. Pakazungumziwa kwamba kuna sakanul alqalbi na sakanul alqalib, kuna utulivu wa moyo, sakanul qalbi, alafu kuna sakanul qalib, kuna utulivu wa kile kinachobeba moyo. Kwa hivyo Zimefanywa nyumba zetu kuwa ni sakana, ni mahala pa utulivu, ai sakanul qalib, ni utulivu wa kiwiliwili. Tukaingia ndani tukalala tukapumzika, ni sakanul alqalib, ni utulivu wa kile kinachobeba moyo. Lakini litaskunu ilaiha, ndani yake vile vile, mbali na utulivu wa kiwiliwili, lakini ndani yake kuna sakanul qalbi, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo. Qur'ani tukufu ilipozungumzia masala ya ndoa, masala ya kuoana, ikatuwekea jawabu ni kwa nini tunaoa, ikataja lamu taalili, sababu ya kuoana, litaskunu ilaiha, ili mtulizane. Sasa pakazungumzwa ya kwamba katika kuoana ndani yake kunapatikana yote mawili, sakanul alqalbi na sakanul alqalib. Kuna utulivu wa moyo, lakini vile vile kuna utulivu wa kiwiliwili. Ndugu zanguni, tunaposoma kwa makini masala mazima ya kuoana, tunakuta ya kwamba watu wanapooana ni kila mmoja anarudi katika nusu yake, kila mmoja anarudi katika kile cha kumkamilisha, ili wao wawili, mume na mke, mwanaume na mwanamke, wajenge kullun wahidun, wajenge kitu kimoja kilichokamilika. Sasa mwanaume na mwanamke wanapooana inakuwa ni mithili ya bolti na nati, kama sintokosea. Inawezekana kwa wale mafundi wa gereji magari na mfano wake, wanakuwa na sanduku la spana, sanduku la vifaa vya magari, pikipiki na mfano wake. Unakuta ule msumari una bolti yake, mara nyingine bolti zinatolewa katika misumari yake, kwa hivyo inakuwa ni mubaatha, lazima itawanyika, lakini zipo sehemu moja, bolti huku na nati huku. Kwa hivyo anapokuja kijana au fundi kutafuta msumari na bolti yake, anachukua na jaribu, haiendani, anachukua na jaribu mpaka anapata inayoingia, anaifunga mpaka anafika mahala hawezi kufunga zaidi ya hapo. Wanasema sakana, hapo inakuwa imetulizana, hapo hakuna kwenda tena tena mbele. Sasa falsafa ya watu kuoana litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu, ifikie mume anacheza dauru yake, roli yake katika maisha, akamfikisha mwanamke au mke wake sehemu husika, sehemu inayotakiwa afike, na akifika mahala anatulizana, hawezi kuhangaika, inaitwa ni sakanat, ametulizana. Wa bila aksi sahihi, na kinyume chake ni vile vile, mke katika nyumba acheze roli yake, dauru yake, amfikishe mume wake mahala ambapo ni sakana, atatulizana, hawezi kuhangaika. Mithili ya ile nati na bolti imefungwa mpaka mwisho, kwa hiyo imetulizana, haihangaiki wala haiendi mbele tena. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ndugu zanguni, mwanaume ni naqisun, ni mpungufu. Mwanaume ni faqirun, ni muhitaji, kama ambavyo mwanamke ni naqisa, mpungufu. Mwanamke ni fakira, Ni muhitaji. Kuhitaji kwa mume, ile fakru, uhitaji wake unazibwa na kukamilishwa na mwanamke. Wa bilaksi sahih, na upungufu aliyokuwa nao mwanamke na hitajio alilokuwa nalo mwanamke vile vile linazibwa na analipata kwa mwanaume. Kwa hivyo wote wawili, kila mmoja anamuhitajia mwenzake. Kwa nini? Anamuhitajia ila ma yuzilu faqrahu, katika kile kinachoondoa kuhitaji kwake na mapungufu yake. Kwa hivyo kila mmoja, mume na mke, kila mmoja anamuhitajia mwenzake, wala hakuna bora kuliko mwenzake. Mbali na riwayati ambazo zinahitajia ta'wil maalumu, ambazo ukizisoma dhahiri yake kana kwamba zinamfadhilisha mume juu ya mke, lakini zinahitajia tadabbur na ta'wil, si riwayati au nusus za kuzisoma juu juu ukasema mwanaume ni bora kuliko na mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na ataulizwa kwa kile anachokichunga. Kinachochungwa na kinachochunga kipi ni bora? Kinachochungwa na kinachochunga ni kipi bora? Anayechungwa ni nani? Mwanamke, ni mke, na mchungaji ni mume. Kwa hivyo utaona ya kwamba kana kwamba tunaelezwa ya kwamba mwanamke ni bora kuliko mwanaume, ana thamani, utukufu na heshima, inatakiwa alindwe, ilindwe heshima yake, utukufu wake na thamani yake. Kwa hivyo kinacholindwa au kulinda ni kipi bora? Kwa hivyo nusus, aya na riwayati zinazozungumzia utukufu wa mume kwa mke mathalan zinahitajia tadabbur na wala si nususu za kuzisoma juu juu. Kwa mfano, lau ingekuwa inafaa kwa mtu kumsujudia mwenzake, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mke amsujudie mume wake. Je, maana yake mume ni bora kuliko mke? Kwa hivyo ni nususu zinazohitajia tadabbur, zinahitajia kufikiria kwa makini. Ndugu zanguni, kana kwamba tunaposoma masala ya ndoa, mume na mke, kana kwamba kuna kitu kamili, kitu kile kikapunguzwa, kikatolewa sehemu fulani. Baada ya muda sehemu ile ikarudishwa mahala pake. Kwa mfano, tunakwenda masokoni tunanunua batikh, watermelon, na siku hizi kuna muuzaji unakuta ana kisu, kwambia nikukatie kidogo uone kama linafaa, jekundu zuri, naambia naam, hebu kata nione. Anakata kipande fulani muthallath, pembe tatu, murabba, pembe nne, anakutolea. Unaona kilivyokuwa kizuri, onja kidogo, unaweza ukaonja pale. Kipande kile kinarudishwa mahala pake. Kikirudishwa mahala pake kinatulizana, unaona kimefiti kabisa, kana kwamba katika ulimwengu wa ndoa na kutafuta mume au mke kuna kitu kilimegwa katika sehemu yake. Kwa hivyo wanatoka wanaume wanakwenda kutafuta kale kakipande kalichomegwa kwao, litaskunu ilaiha. Tukaambiwa na baadhi ya maulama, litaskunu ilaiha. Ndiyo maana utakuta wanaume kwa asilimia 99.9 ndio wanatafuta wake, 99.99% wao ndio wanatafuta wake, litaskunu ilayha, kana kwamba wanatafuta kitu ambacho kiliwapungukia, kwa hiyo wanataka wajikamilishe. Al-Imam Sadiq alayhi salam akasema, undhur aina tadau nafsak, kuwa makini, tafuta mwanamke ambaye ataweza kuziba lile pengo lilokuwa nalo na akafiti. Undhur aina tadau nafsak, ukikosea hapo ni wabalun alaika, ni mitihani mikubwa na matatizo katika ndoa. Kana kwamba ndugu zanguni, ukiangalia kwa makini unakuta kile ambacho kimetolewa sehemu kinahangaika na kutafuta cha kukikamilisha, na ndiyo pale pakawepo na sheria na hukumu ya uharamu wa alkhalwa, mwanamke na mwanaume kutokukaa pamoja, taban wasiokuwa maharim wanaoweza kuoana, watu kando, wasikae sehemu moja katika khalwa, sehemu ambayo haitomfanya mtu watatu kuingia. Wakikaa katika ofisi mlango uwe wazi, wakikaa katika chumba mlango uwe wazi, anaweza mtu watatu akaingia. Kwa nini? Kwa sababu katika kipande kurudi sehemu yake pakawekwa aina ya mvuto, pakawekwa panaitwa inaitwa ni ashar. Kuna mvutano baina ya kinachokamilisha na kinachokamilishwa. Pakipatikana alkhalwa, ni rahisi sana kinachokamilishwa kukivuta kinachokamilisha. Kwa hivyo mara nyingi panapatikana haramu. Wala taqrabu zina, wala taqrabu zina maana yake ni kuto kuandaa mazingira yatakayowafanya muyaende yale ya haramu. Wal khalwa ni katika hiyo muqaddimatu ya zina.
محمد وآل محمد صلوات.
Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ndiyo pale wawili wanapooana kwa taratibu za Kiislamu na asalib, njia za Kiislamu zilizowekwa za kutafutana, mwanaume akazifuata njia zile na akakipata anachokitafuta, kwa hivyo akakamilishwa na alichokitafuta yeye akakikamilisha. Aljinsu ila aljinsi amyal, kitu cha sampuli moja, vitu viwili vya aina moja ni rahisi sana kukaa pamoja, kuendana, kuwa na uwiano baina yake. Na ndio maana ikitokea mtu amesafiri amekwenda Kuwait kufanya kazi katika shirika fulani, kwenye shirika lile ni Mwafrika yeye, kwenye shirika lile akawakuta kuna Mwafrika mmoja au wawili, ni rahisi sana yeye kutengeneza urafiki na wale wa Africa, kwa sababu anajitizama ni yule yule, Waafrika wenzangu. Na kwa wale tuliobahatika kwenda kidogo kule, tulijikuta Mwafrika ambaye pengine ana imani tofauti amekuwa ni kama ndugu yako, kwa sababu aljinsu ila aljinsi amyal. Huyu si mwenzangu bana, huyu ni Mwafrika mwenzangu bana. Wa bilaksi sahih, na wasiokuwa vile vile Waafrika wanakwenda hivyo. Kwa hivyo aljinsu ila aljinsi amyal. Kipande kile kilichokamilisha kengine, watakapoanza kuishi pakatokea mapungufu katika pande moja moja ya pande mbili, hapa panaingia kitu kinachoitwa rahma. Na rahma maana yake ni aina ya kuathirika kwa nafsi, kwa pale unapotizama mapungufu kwa kile kisichokamilika, alafu ukafanya juhudi ya kuondoa ule ukamilifu, ule yale mapungufu yaliyokuwa nayo. Aina ya kuathirika kwa nafsi inayopatikana kwa mtu Kwa kuona kitu chenye mapungufu anakionea huruma, maana yake anajaribu, yasaa, anafanya mbinu, juhudi za kufanya kitu cha kukikamilisha na kuondoa upungufu ulio kuwepo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndugu zanguni, katika masala haya ya ndoa, mara nyingi tunasema ya kwamba alhubbu ahasisun wa shuur, kwamba upendo ni hisia zinazokuwepo kwa mmoja kisha anazisafirisha kwenda kwa mwingine kupitia vyombo lafudhi au action. Na tukasema upendo huu anaubeba mke au mume unaonekana nje kupitia pengine vitendo anavyofanya au maneno anayoitamka. Lakini mara nyingi tunasisitiza kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba hapajajengwa katika Uislamu jengo bora na zuri linalompendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu kuliko ndoa, jengo, taasisi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi akafananisha ndoa kama jengo au taasisi. Na tunasema mara nyingi ya kwamba hii tashbihi iliyopo katika hadithi ya mtukufu huyu Mtume mkamilifu wa mwisho huyu inatueleza ya kwamba mnapooana ndoa yenu mwanzo wake ni mithili ya jengo lilokuwa jipya. Utaona jengo lina miaka 2, 5, 10, 20, lakini jengo lile lile katika miaka 20 ni tofauti na jengo lile katika mwaka wa kwanza au miezi 6 ya mwanzo. Miaka 20 kuna nyufa kidogo, bati limeanza kuoza au kutoboka, ceiling board imeanza kuweka ufa na mfano wake. Kwa hiyo mwenye nyumba makini siku zote anajaribu kuirepea nyumba yake atarmim, mara amebadilisha mabati, mara amekuja na rangi, bana fundi nipigie nyumba hii, wahakadha. Ukiitizama nyumba ile siku zote inang'ara, ni nzuri na inavutia. Mfano huo ni mfano wa ndoa na maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Ndoa inatakiwa itizamwe na ilindwe, na kwa sababu upendo ni mithili ya maji ya moto, unapoweka maji ya moto unachemsha, fikia mahala yakachemka, huwezi ukatie kidole, utaungua. Unayategua, unayaweka chini. Ukiyaweka chini, ukiingiza kidole utaungua. Baada ya dakika 10 unaweza ukaweka kidole kwa pengine sekunde 3 4. Baada ya masaa 2 unaweza ukaweka kidole dakika 2 3. Baada ya masaa 5 yanakuwa ni fatir, vuguvugu, unaweza ukaweka mkono masaa yote. Ndoa zetu ndugu zanguni, experience inaonyesha kwamba mwanzo wake ni nzuri, mwanzo wake ni tamu, mwanzo wake inavutia. Na mume anapomuaga mke wake mpya nyumbani, hafiki hatua 2 3 kama hajasindikizwa na mke shakhsiyan, atasindikizwa na message: Mungu akufikishe salama, Mungu akutangulie, Mungu akulinde. Dakika 2 3 mbele, message, nakupenda mume wangu. Umepanda gari mbele kidogo, message. Unaona? Wahal kadhalika mume anarudisha. Kwa hivyo ukihesabu idadi ya SMS mpaka unafika kazini ni nyingi sana, zimetoka kwa mke wako na wewe unazijibu. Hii inaonyesha kwamba upendo mwanzo wake unakuwa ni mithili ya maji ya moto iliyokuwa moto sana, lakini baada ya miezi 6, mwaka mmoja, naudhu billahi min dhalika, katika baadhi ya ndoa ni miezi 3 mingi, Mume atatoka nyumbani, hatosindikizwa shakhsia na mke wala hatotumiwa message. Anakwenda kazini asubuhi mpaka usiku anarudi, no messages, hakuna kitu, nothing. Hii ni ishara ya intihau lahfa, hakuna upendo maisha. Na wala usisubiri akakwambia sikupendi, au mume akakwambia akamwambia mke wake sikupendi, automatic anatoka. Ukiona hakuna mawasiliano, hakuna SMS, jua ni taa nyekundu ya hatari. Sasa wanandoa makini wanahitajia, wanandoa makini siku zote wanajaribu kuhifadhi umoto wa ndoa yao, ili usije maji yale yakapoa, umoto ule ukawa baridi, kisha yakatokea masala mengine ya hatari tunayoyashuhudia katika maisha yetu ya kutafuta alqalbul albadil. Mke akatafuta moyo mbadala na mume akatafuta moyo mbadala. Ndugu zanguni, Uislamu umezungumzia masala ya ndoa kwa upana, na taban tulichagua maudhui hii kutokana inna hadhihi alquluba tamallu kama tamallu alabadan fabtaghu laha dharaif alhikami au taraif alhikam. Nyoyo huwa zinachoshwa na mazungumzo, kwa hiyo inatakiwa mzungumzaji awe mbunifu kidogo wa kubadilisha badilisha maneno ili watu wasiwe wanachoka. Sasa Uislamu, ndugu zangu, unazungumzia pande muhimu katika ndoa, aljanibu alhuduri. Wewe uko bize na kazi, nafahamu ya kwamba kuna madhambi ambayo hayasamehewi isipokuwa kwa wewe mume kwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo tambueni ya kwamba juhudi zenu katika kutafuta riziki, mihangaiko ya kimaisha ni sababu ya nyinyi kusamehewa baadhi ya makosa na madhambi ambayo hayasamehewi isipokuwa kwa kutoka kutafuta riziki. Kwa hiyo mnapokuwa bize na maisha, kumbukeni mna wenza wenu kule nyumbani, na wake zetu na kina mama siku zote wanauliza swali lifuatalo. Mwanamama anasema, hal idha kana zawji hadiran huwa nafsuhu idha kana ghaiban, hivi mume wangu anapokuwepo nyumbani ni sawasawa na asipokuwepo? Kuna kipi kipya tofauti unakifanya nyumbani kinachomfanya mke wako na watoto wako wahisi leo baba yetu yupo nyumbani? Sije ikawa ukiwa nyumbani unakuwa ni bosi. Nikaangie mayai kienyeji. Okay, anahitajia juisi ya parachichi na nanasi na machungwa. La, nenda wewe ukatengeneze juisi ya nanasi na parachichi. Nenda wewe ukapike dona na mboga chukuchuku, samaki kuchemsha. Amka wewe ufue nguo za nyumbani. Amka wewe saa 10 uandae maji ya moto upeleke bafuni, alafu kamwamshe mke wangu. Amka uoge, tuswali salatul layl. Nunua dryer ya mkono. Dryer ya mkono so bei kubwa sana. Mke wako anapooga na kuosha nywele, unachomeka dryer kwenye umeme ile, mwenyewe kwa mkono wako unamkausha nywele cha uone kama atakwambia mimi nimechoka, mimi nahisi baridi. Na anushuz, uwasi katika nyumba mara nyingine ni mke anafikiria kuoga maji baridi, alafu nywele zile kuziosha kila siku, alafu hakuna cha kukaushia. Taulo inaondoa maji ya juu juu tu. Kwa hiyo mkaushe mke wako nywele. Hal zawji idha kana hadiran huwa nafsuhu idha kana ghaiban, je, mume akiwepo na asipokuwepo ni sawa? Najua baadhi ya marafiki zetu ambao wanajua kusuka, najua yeye anamsuka mke wake, mke wangu bana, baada ya nusu saa nitakuja nikusuke. Ndugu zanguni, upande muhimu huu ni aljanibu alatifi, ni upande wa hisia, ni upande wa kuchungwa na kutizama vizuri.
Upande huu wa upendo, huruma, upande huu ni muhimu sana, na upande huu ndio chachu na sababu ya kutengeneza pande nyingine nyingi ambazo watu leo hii wanahangaika nazo. Aljanibu aljinsi mathalan, upande wa kijinsia, maandalizi yake yanafanywa katika aljanibul alatifi, upande wa hisia. Kwa hivyo hisia zichungwe, mke achunge moyo wa mume wake, mume achunge moyo wa mke wake, mume ajiweke mbali na kuudhi moyo wa mke wake, na mke ajiweke mbali kuudhi moyo wa mume wake. Na tukaambiwa katika ilmu nafsi ya kwamba athiqa, uaminifu katika maisha ya ndoa, mithili yake ni mithili ya chupa. Kwanza ni shuurun thaminu, ni hisia za thamani mno, hazina mfano wake. Mke anampa mume wake na mume anampa mke wake. Shuurun thaminu, hisia za thamani sana. Hisia hizi ni mfano wa chupa. Message imeingia kwenye simu ya mke wako, ukiangalia ni message ya mapenzi. Subhanallah. Tasawwar, hebu hudhurisha, fanya kwamba umeiona message ile inazungumzia mapenzi kwenye simu ya mke wako. Kama hutozimia, hali yako itabadilika. Kwa nini? Shuurun thaminu, hisia zenye thamani sana ulimpatia. Kwa hivyo message ile imekwenda kuvunja hisia ile, kuondoa hisia ile. Kwa hiyo ikawa ni mithili ya chupa imeachiwa ikaanguka, unaambiwa hebu ianze kuiunda upya, tafuta vipande vyote alafu vigandishe, irudi chupa kama ilivyokuwa. Kwa hivyo vyote vinavyoonyesha au kuashiria kuondoa uaminifu katika nyumba ni mithili ya misumari iliyopigwa katika ubao, misumari 10, 20. Ni message ngapi umeziona kwenye simu za mke wako? Naudhu billah. Au ni ngapi yeye ameziona kwenye simu yako? Man wadaa nafsahu mawadhi'a tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhann. Umerudi kazini, mke anataka ampigie mama yako, kuna password. Mume wangu, mbona umeweka password? Unajua, aya, naomba niambie, nataka nimpigie mama. Utatamani ardhi ipasuke uingie ndani, kwa sababu password ile ni kiashirio kwamba kuna mambo ambayo hutaki mke ayaone. Naam, tuko pamoja kwamba si katika hikma kusema kila unachokifahamu, na sira zihifadhiwe katika simu, hifadhi sehemu nyingine, ili simu yako hiyo openly, mke akimali muda wote, akitaka anaichukua, wewe ukitaka unachukua yake. Kwa hiyo ni misumari mingapi ya kuvunja uaminifu tumeipiga katika nyoyo za wenza wetu? Misumari ile, ndugu zanguni, utakapokuja kuanza kuing'oa lazima zitabakia athari, matundu yatabakia. Ndiyo pale tunakwenda ikafikia mahala tuna at-talaqul al-atifi, tunaishi lakini ni kama magogo, tunalala chumba, nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini kila mmoja ana 50, ana 50 zake. Na ndiyo hapa panazalika alkhiyanatu alatifia, khiana ya kihisia. Leo hii ndugu zanguni, kwenye messenger na mitandao mingine ya kijamii, ni wangapi miongoni mwetu wanachati na wake za watu? Ni wengi. Hiyo ni khiana, ni haramu. Meseji za kimapenzi zinazotoka kwa wake za watu kuja kwenu ni khiana, ni haramu. Zinazotoka kwenu kwenda kwao ni khiana, ni haramu. Almuhadathatu alhatifia, kupiga simu ili kupata ladha kwa sauti, mahadhi yale ni haramu na mfano wake. Lakini yote haya ni athari salbia mbaya, chafu kabisa zinazoletwa Na mume kutokudili na upande wa hisia wa mke wake, lakini vile vile mke kutokudili na upande wa hisia wa mume wake. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwe makini na masala ya ndoa, tuwe makini na janga kubwa hili la kuishi talaka ile hali watu ni wanandoa, kwa sababu ni bora. Na taban mara nyingi tunasema ya kwamba kuna malezi ya uoga, kuna malezi ya uoga, kuna malezi ya kutokuwa wawazi. Inapofika mahala mume amemchoka mke wake kwa 100% au mke amemchoka mume wake kwa 100%, ilitakiwa mume amwambie mke wake, bana, kwa jinsi ninavyoona moyo wangu siwezi kuishi na wewe, naomba nikupe talaka. Mlivyovichuma mnagawana, kila mtu anachukua 50 zake. Au mke akasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuishi hali ya talaka katika nyumba ya ndoa ni mbaya zaidi kuliko kuachana. Ni wangapi miongoni mwetu wanaishi hali ya talaka katika nyumba zao? Wengi sana. Ni wangapi mitaani wanawake wana miaka 30 wametengana tu na waume zao, hawajaachana, ikafikia mahala wale wanaolewa ile hali ni wake za watu. Na yote mnafahamu hukumu ya kisheria, yoyote atakayezini na mke wa mtu, naudhu billahi min dhalik, ni haramu kwake kumuoa baada ya kuachwa na mume wake. Yoyote atakayezini na mke wa mtu, sijui akamshawishi na nini, akaenda kule akaomba talaka, akiachwa kule ni haramu kwa yule aliyozini naye kumuoa. Ni wangapi wamefanya hivyo katika jamii zetu? Ni wengi. Ni kina mama wangapi walitengana na waume zao bila talaka, halafu wakaenda wakaolewa tena, ile hali wao ni wake za watu, hakuna ndoa. Ni wengi sana, na kesi hizi zimejaa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuishi hali ya talaka ile hali wao ni wanandoa. Aljanibu alatifi ni muhimu sana kudili na upande huu wa hisia, ni upande muhimu. Nitataja mambo mawili kwa haraka tumalize. Jambo la kwanza, mume au mke wanakuwa wadogo, vijana bado wanaingia kwenye utu uzima, wazee. Katika masala muhimu yaliyopendekezwa ni atajaddudu fi tanagumi alatifi. Mara ngapi mke wako mzee, nyie mmeoana miaka 50, 60, 65, alafu yule mke wako akavaa gauni, alafu ukamwambia masha Allah, gauni limekupendeza, utafikiri binti wa miaka 16. Ni hisia gani anazipata? Kubwa sana. Masha Allah, mmebadilisha mazingira, mkaenda hoteli nyingine kule, mkalala, mkatafuna kuku kuzungusha, mkalala kule siku mbili tatu, alafu mke akamwambia masha Allah, mume wangu, masha Allah, kana kwamba ni kijana wa miaka 20. Ni raha iliyoje hii ruhu ashababia, hii roho ya ujana kuwekwa katika moyo wako au wewe kuweka katika moyo wa mke wako. Hii imesisitizwa sana katika Uislamu kwamba kuwe na maneno na ibarati ambazo zinaashiria ujana. Lakini katika masala yaliyosisitizwa sana ni masala ya kubadilisha mazingira, ni masala ya qatlul malal. Vipi mtaua kuchokana katika ndoa? Hadithi maarufu, rawihu anil qulubi sa'atan ba'da sa'a fa innal quluba idha kallat amiyat, nyoyo zipewe nafasi kwa sababu nyoyo zinapochoka huwa ni kipofu. Pakazungumzwa masala mazima ya arrataba, masala ya mtu kutizama rangi moja, kusikia sauti moja, kuishi katika mazingira mamoja, kuona action moja kila siku. Masala haya yamezungumzwa.
Ambayo mara nyingi yanapelekea kwenye kuchokana katika ndoa. Ni masala mapana yanahitajia insha Allah mazungumzo mengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله العظيم في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل وسلم على بضعته الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل وسلم على أمير المؤمنين وسيد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل وسلم على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والعسكري حسن ومحمد ابن الحسن عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقم الصلاة.